Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa FIXTV. Ni matumaini yangu popote pale ulipo buheri wa afya. Ni mimi wako Omar Matano, nimekita kambi katika shule ya upili ya Rasul Al Akram Academy ambapo tumefika hapa na mzazi fulani ambaye amejitolea kuleta zawadi. Tutakuwa tunaongea naye kabisa na mwalimu mkuu. Kumbuka FIXTV tunasema we can fix it.
Kwa majina naitwa Matano Omar Mchangamwe na leo hii nimefika katika shule ya Rasul Al Akram Academy hapa Nairobi, na nimekuja hususan kwa vijana wa mpira wa shule ya upili ya Rasul. Vijana wa Rasul ni vijana ambao last year ama this year walikuwa na ball games na wakaparticipate na wakaenda hadi semifinals. Na baada ya kuenda hadi semifinals, kuna ahadi ambayo nilikuwa nimewapatia, na hiyo ahadi ilikuwa ni kuletea mpira, jezi, ili kwamba tuweze kuendeleza hivi vipaji vya hawa watoto. Ndio maana leo hii nimefika hapa na kuwakabidhi hizi zawadi zao ambazo walikuwa nimewaahidi. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuhimiza vijana wetu ama wanafunzi wetu, hii talent ni talent ambayo haipaswi kupotea. Talent ambayo tunataka tuikuze, tuishikilie mikono miwili ili kwamba tuweze kufika mbali na hawa watoto. Kwa hiyo mimi kwa kuwapongeza kwa mara ya pili, baada ya wao kufika semifinals, walitolewa katika hiyo tournament, lakini walitolewa kwa upande wa penalties, kumaanisha kwamba kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini inshallah mwakani huende ikawa mambo yatakuwa mazuri zaidi, na pia kuweza kuleta hiyo title ama trophy katika shule ya Rasul Al Akram Academy. Kwa hiyo kwa mara nyingine mimi nawapongeza vijana na ningependa waweze kuendelea na hizi talent ambazo wako nazo ili kwamba waweze kusonga mbele hata zaidi. Mimi kwanza ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwapatia motisha candidates ambao wanaenda kufanya mtihani wao wa mwisho. Mimi ningependa kuwa wish wawe watapata matokeo mema katika mtihani wao, na baada ya kufanya mtihani wakiwa kule nje, yule ambaye yuko na kipaji, mimi ningeomba aweze kuendelea na kile kipaji chake ili kwamba kisiweze kupotea, kipaji kiweze kuendelea, na huende ikawa kuna mtu mahali fulani anaweza akamuona kijana kama yule na akamshika mkono na maisha yakaendelea.
Kwanza kabisa mimi kama mwalimu mkuu wa shule ya Rasul Al Akram Academy ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa mzazi wetu, mlezi wetu ambaye ameshirikiana na sisi kwa kipindi kirefu na amekuwa na mchango mkubwa sana katika malezi, si katika masomo tu bali pia katika ukuzaji wa vipaji vya vijana wetu. Ni mzazi ambaye kwamba amejitolea pakubwa, na sisi kama shule, kwa niaba ya idara ya shule, kwa niaba ya halmashauri ya shule, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mchango wake ambao kwamba ameweza kuutoa, na ninaamini kabisa kwamba mchango huu utabadilisha pakubwa mustakbal wa wanafunzi wetu wengi. Ni kweli kwamba timu yetu japo ilikuwa ni changa, lakini iliweza kushiriki na ikapigana vita vikali sana wakati wa mashindano ya mwaka huu ya shule za upili, na tukaweza kufikia katika hatua ya nusu fainali. Tulifanya vizuri, ilikuwa hayakuwa matarajio yetu, lakini kwa uwezo wetu, uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa kujitolea kwa vijana wetu tuliweza kufikia natija nzuri. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba katika kipindi kijacho basi tutakuwa na maandalizi mazuri na timu yetu itaweza kufanya vizuri na kufikia upeo mkubwa wa ufanisi. Kwa mara nyingine tena ningependa kumshukuru mzazi wetu Bwana Matano kwa kujitolea kwake na kuungana na sisi, na jamii ya Rasul ina furaha Kwa mchango wake mkubwa, na naamini kabisa kwamba vijana wangu wanahisi kwamba wazazi wote wamewakilishwa katika hili. Shukran sana na asante sana kwa mara nyingine.
Naitwa Edwin Mkenya, ndio coach wa timu ya Rasul. Mimi ni kati ya wale walimu wa shule hii, na kwanza kabisa ningependa kumshukuru mzazi wetu ambaye amekuwa amechangia kwa michezo yetu. Ameweza kutufanya tukaonekana, kwa sababu hatujakuwa na mazoezi mengi, lakini tumeweza kuonekana. Ningependa wanafunzi wa shule hii waendelee kuwa na huo moyo, waweze kufanya mazoezi zaidi ili next year tufanye vizuri zaidi. Mambo na masomo na michezo, tunaona ya kwamba wanafunzi, unaweza pata mwanafunzi ambaye ana top class tena kwa sports ako sawa. Sasa kwa hivyo hizi vitu vyote viwili vinaandamana, na kwa sababu ukifanya mazoezi ama ukicheza, ukienda darasani akili zako zimetulia. Sasa kwa hivyo unaweza kusoma vizuri kabisa pasipo na tatizo lolote. Ushauri wangu ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya kile chochote duniani, ambapo tu inafaa mtu mwenyewe ajitolee. Kwa mfano ukiona mchezaji kwa mfano kuna wachezaji ambao ni wana shahada za uzamivu na at the same time ni maplayers. Sasa kwa hivyo ninaambia wanafunzi wangu hapa waweze kuongeza bidii katika masomo yao na kuweza kujitambua wamekuwa talented in which field.
Kwa majina naitwa Ali Athman. Mimi ni kiranja mkuu wa shule hii ya Rasul Al Akram Academy. Leo tumekusanyika hapa ni kwa sababu moja tu, kwamba kuna michezo tulioshiriki hapo nyuma na tulifika semifinal na tulipata ahadi kwamba iwapo tukifika hapo kuna zawadi tungepewa. Na zawadi hiyo imetokea, tumepewa leo, na leo tuko hapa hivi kukusanyana kumpa asante huyu mfadhili wetu kwa sababu si jambo dogo. Hivyo ningependa tu kumwombea Mungu sababu alichofanya ni jambo zuri. Hivyo tabaki tu kumwombea Mungu, na kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wote tunasema asante na tutafanya bidii. Huenda tukafika finali inshallah. Kwa wanafunzi ambao wako kidato cha 4, saizi kidogo muda wao wa kupatikana uwanjani ni kidogo kwa sababu time yao ni fixed. Hata ni ngumu sana wapate wakiwa wametoka toka, lakini iwapo itatokea chance ya kwamba waweze kucheza mpira watacheza. Ni watu ambao talanta ipo. Kwa hivyo nafasi tu ikitokea wataweza kucheza. Hata isitoshe pia iwapo tukimaliza shule na wale ambao watoki mbali wanaweza pewa fursa ya kuja kutrain, na kama kuna zawadi wanaweza pewa bado.
Mimi kama Hamisi Hassan, mwanafunzi wa Rasul Al Akram, ningependa kumshukuru mfadhili aliyetuletea jezi hizi kwa sababu tulipiga mpira katika mashindano ya shule na tukaweza kufika fainali, lakini kwa bahati mbaya tuliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty na tukaweza kutoka. Jezi hizi alizotuletea ningependa kumshukuru na Mwenyezi Mungu amzidishie aweze kutuletea jezi zingine mwaka ujao, na matumaini yangu kuwa mwaka ujao tutaweza kuchukua kikombe cha fainali. Kwa hayo yote mengi na machache, ningeweza kumshukuru na Mungu ambariki.
Ni mimi wako Omar Matano nikiripotia kutoka kaunti ya Nairobi.